Wakati tumesimama hivyo, tasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinachoongea juu ya moyo. Wakati tumesimama hivyo, ili ujiulize na wewe ndani ya moyo wako. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Ukielewa jambo hili asubuhi ya leo, itakuwa ipo neema kubwa sana ndani ya moyo wako. Maana leo hii wakati mwingi Mungu anakugusaga, lakini leo ataugusa moyo wako. Unajua moyo wa Mungu wa kwako ukiguswa na Mungu, kuna kitu kitatokea kama taa. Unakuwa unaelewa kuliko. Nisikilize. Nilikuwa napokea ushauri kwa mtumishi mmoja, alafu baadaye akawa anatushuhudia. Akaniambia una mtumishi mmoja, wakati Mungu anamuita aliona taa. Kila anapokwenda kulala anaona taa inamumulika zaidi ya miezi mingi. Alafu baadaye anaambiwa tu juu ya wokovu. Na mwisho alipoanza kukubali, ile taa aliyokuwa anaiona ikahamia kwenye moyo wake pa. Kwa hiyo watu hawaioni, yeye anaona jinsi ambavyo ndani mpaka na utumbo na nini, anajiona kabisa kama mtu yuko kwenye vyombo vile ambavyo mtu unaweza ukajiona kwenye zile scanning, anajiona huko. Asema jambo hilo limedumu zaidi ya miezi 6. Baada ya hapo, anasema mtu huyo akawa nabii. Akikutana na mtu akimwangalia tu namna hii, anaelewa tatizo lake lote. Anasema hata yeye akawa anajishangaa, inakuwaje namwangalia mwanadamu nasemeshwa naelewa kila kitu. Mungu akamwambia sio wewe, ni mimi nuru niko ndani yako. Ukielewa jambo hili ambalo nataka kulisema wana wa Mungu juu ya moyo, utautiisha moyo wako na kutubu. Maana moyo ndio njia ya Mungu anayepita, na moyo ndio njia ya adui anayepita, na moyo ndio unaoweza mwanadamu na asili yake akapita. Angalia, miaka 40 Mungu alikuwa anahangaika na nini juu ya wana wa Israeli? Amefanya mambo makubwa sana kwa Farao, mpaka dunia, mpaka sasa hivi tunaposoma Biblia inatisha. Pigo la mwisho analeta mauti. Alafu anawatoa wana wa Israeli, anaenda kufungua bahari. Bahari sio kaziwa, sio kamto. Bahari ikafunguka. Mwanadamu wa damu na nyama kama mimi na wewe wakapita. Wengine walipojaribu kuiga wakafa, bila kujali thamani waliokuwa wametembea nayo, magari, silaha, wakaangamia nayo. Alafu hao watoto wakapita, wanaitwa Waisraeli. Alafu wakazunguka jangwani, wanapewa maji, wanapewa mana, wanaandaliwa chakula kutoka mbinguni. Swali, siku zote Mungu alikuwa anatafuta nini kwao? Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ule mstari wa kwanza kwa kupata faida na mstari wa pili inasema hivi: amri hii ninayokuamuru leo utaishika kutenda, mpate kuishi na kuongezeka. Kuishi na kufanyaje? Na kuongezeka, na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Sasa angalia mstari wa pili. Nawe utakumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40. Miaka mingapi ndugu zangu? 40 katika nini? Katika jangwa. Sio katika starehe, katika jangwa. Alafu kwa nini anafanya hivi? Ili akutweze, kutwezwa na kushushwa, kukujaribu, kuyajua yaliyo wapi moyoni mwako, kwamba utashika amri yake au sivyo. Ndio target. Hiyo ndio ilikuwa target. Utajiri sio shida. Kuwaletea mana kutoka mbinguni, Mungu anasema hii kitu ni nyepesi. Kuwaletea kware saa mnahitaji si shida kwangu. Mnachotaka chochote sio shida kwangu. Shida naangalia moyo. Maana moyo huu nitakapouinua, nitakauponya, Utashika sheria yangu au la? Kumbe vipimo hivyo vyote, angalia dakika ya mwisho wanatuma wapelelezi, wanaleta matunda ya ile nchi Mungu aliyoisema, ambapo kila mtu alikuwa anatamani, jamani, situfike ile nchi tuione ile maziwa na asali, situfike. Mwisho wakafika, wanaambia hii ndio mto Yordan, ukivuka tu ile nchi ni ile. Musa anawaambia ile, wakashangilia. Unafikiri hawajashangilia? Lakini Mungu anamwambia hivi, sikiliza, kabla sijawaingiza hawa, naona kuna watu wengine wanaweza wakainuka viburi hapa. Kuna watu wengine sasa wataona ni nguvu zao hapa. Sasa nimewazuilia hapa kidogo na mto Yordan, na maji yakajaa mpaka ukingo wake. Na unajua Yusufu naye alizuiliwa pale gerezani, wakati anaelewa kila kitu kwenye ndoto yake. Anasema ngoja, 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 kuingia hapo sio shida. Peleleza, tuma watu wapeleleze. Wakachaguliwa kila kabila, kila ukoo wake, wakachagua mtu moja moja, makabila 12, wakapata watu 12 wenye uwezo, wenye akili, wenye kibali, wenye ufahamu, wenye nguvu. Wakaenda kupeleleza nini, ndugu zangu? Wameenda kupeleleza ile nchi, wakarudi na uthibitisho. Na nafikiri viongozi wao walionjaonja kwa niaba, wakasema ndio yenyewe. Lakini angalia, wakaleta habari. Naomba hivi, Mungu aliyesema ni zaidi ya umri wa baba yangu na babu yangu na kizazi alichoanzisha familia yangu. Wakasema kule kuna majitu marefu, kuna Waanaki wako huko, wanajenga maboma yao makubwa, wameweka mageti, na sisi tukajiona kama pansi. Hiyo ni roho ya hofu, hiyo roho ya kutokumwamini Mungu, hiyo roho ya kuona kama vile wewe ulienda kwa nguvu zako, kama vile wewe uliokoka kwa nguvu zako. Hiyo ni roho inayopingana na amri ya Mungu. Kuanzia sasa itubie kabisa. Roho ya hofu ni mbaya, inazuia moyo wako kutokuamini. Moyo unataka uone, mwili nayo unakuambia hebu ifungue basi nione, ndio nimwamini huyo Mungu. Adui atakuchota. Mungu ni mkuu. Ndio maana unaona Mungu akakasirika akamwambia hivi, ninyi mliosema watoto wenu hawa hawaelewi kitu, nyinyi ndio mnaelewa kwa sababu mmejua sauti yangu na kila kitu. Mmekataa kutii na makati kama hao wameenda kupeleleza na wakarudi na ishara hizi, mbona hajauawa hata moja? Si angeuawa hata moja basi mseme jamani, hiyo nchi inatisha, maana mwenzetu mmoja ameuawa. Lakini nyinyi mnawaangusha kanisa, mnawafanya watu wavunjike moyo. Geukeni. Musa anambia geuka, watu elekea jangwani, watoto wao ndio wataingia. Na kuomba tafadhali, umetoka ulikotoka, ulipata changamoto, ukaamini hii madhabahu. Naomba Mungu ndio aliyesema anaenda kufungua njia za baraka kwa sababu umempendeza. Isifike mahali ukasumbuliwa na hofu, wewe ndugu yangu. Usifike mahali ukaanza kutumia akili zako. Mwamini Mungu. Moyo wako usalimishe kwa Kristo. Moyo wako. Mungu aliangalia, nikakutweza, nikakujaribu, nione moyoni mwako utashika sheria yangu au la. Hata wakati wa pito gumu utashika sheria yangu la. Jana nikiwa Mwanza, elewa watu wako wengi na wanaona mambo makubwa Mungu anawatendea. Na kwaya Yerusalemu ilikuwepo, maaskofu walikuwepo pale, na wachungaji wengine walikuwepo, na wakwetu walijaa pale. Wanatamani. Mungu anaambia kusudi langu linaisha sasa, na ukitoka madhabahuni ondoka, kwa sababu nataka ukaseme na kanisa langu. Watoto wangu nataka, nina wivu kwa ajili, kwa sababu ameweka msingi kwenye hii kanisa. Vinginevyo angenionea huruma. Natoka madhabahuni nimechoka, watu wanashangilia, mimi naingia kwenye gari naanza kuendesha. Mwanza sio hapa Babati. Mwanza kuna changamoto ya njia, kuna 50 50 ziko nyingi. Kivuka vuka 50 ovyo, ukikamatwa napigwa faini. Hawaogopi kwamba wewe ni askofu au nani, sheria nchi lazima uiheshimu. Na mimi nikasema nitaiheshimu siku zangu zote. Lakini Mungu akanisaidia mahali ambapo hakuna cha 50 nakimbia, watu wananyamaza kwenye gari kimya. Naambia gari haipinduki kwa sababu uwepo wa Mungu umenifunika. Wewe fikiri natoka saa 7 Ndio natoka hapo nafika Nyegezi hapo ni saa 7. Ndio naambia hapa jamani tunapita Nyegezi saa 7. Ndio umetoka toka kwenye hiyo foleni saa 7 kama na robo hivi ndio niko Nyegezi. Lakini nimekimbia saa 12 kasorobo niko Singida mjini. Ni Mungu tu pamoja na 50 50, si ni Mungu? Kwa nini hakika gani anaambia wingu langu litakwenda pamoja na wewe? Nikiwa kwenye gari naona uwepo wake umenifunika. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana nataka nikwambie Bwana, usipate hasara kuwepo hapa. Ninajua wengine wamesemwa vibaya, wengine wanafuatiliwa, wengine wanapelelezwa, wengine wanaonekana kama hawafai, wengine wananenewa maneno magumu ili tu uaibike, waje waseme si alisema vuka Yordani na majibu. Wako wapi? Sikiliza, nataka nikwambie hivi, kama Mungu ameniweka kwa kusudi na siongezaji neno wala sipunguzi, na kutaka nikwambie moyo wako ubadilishwe ili neema ya Mungu ipate kutokea kwenye maisha yako. Mungu anabadilisha watu Bwana. Alimbadilisha Samson, akampa nguvu zake, akamfanikisha. Alafu anapopelelezwa na Delila, anamwambia hivi, mimi ukinifunga vichungi 7 hapa, nguvu yangu itaisha, nitakuwa kama mwanadamu mwingine. Kwa hiyo kumbe nguvu ya Mungu inambadilisha mtu kuwa tofauti na mtu mwingine. Na nguvu ya Mungu ni ipi? Una agano la baraka. Sikiliza Bwana, mimi sijui makanisa mengine Mungu anawaongozaje, maana kila madhabahu Mungu ameita kwa namna yake. Hilo uelewe sana, uelewe mno. Umenielewa? Soma yale makanisa 7 katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, utakuta kila kanisa la Waefeso, la Laodikia, la Sardi, sijui la wapi, kila kanisa lina maagizo yake. Na Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Roho ni yeye yule. Kwa hiyo mimi haijalishi watu wangapi wanaagizwa nini, ni kwa utukufu wa Mungu. Mimi najua kitu nachosimamia mahali hapa. Umempendeza Bwana na ni haki yako Mungu akupe agano la baraka. Nataka watu wachache ambao milango yao ilifunga, wamemkemea shetani sana. Mungu anaambia sio shetani, yeye aliifunga kwa sababu aliona mioyo yao ikaanza kujiinua. Mungu asema nitapata utukufu wapi? Mioyo imeanza kujiinua. Nilifungua milango tu kidogo, mtu ana uhakika na milioni 100, milioni 50, ghafla mtu anaanza kubadilika. Alafu hamsikilizi tena Mungu kama ambavyo alikuwa hana pesa. Hamsikilizi tena Mungu, anapanga kwa akili yake tu. Na Mungu nataka nikwambie, watu wengi baada ya ibada leo wataziona baraka zao wazi. Watakapoziona wazi, lengo la kubwa, msikilize Mungu. Na watu wengi baraka zao zitakuwa nyingi, watapewa maagizo ya kumtumikia Mungu. Na unapojaribu kumtumikia kwa maongozi ya Mungu, unaona ndio zinaongezwa kuliko unavyofikiri. Uhoji moyo wako, na pale ambapo umejitambua usione aibu, maana hapa ni mbele za Mungu. Unaweza ukakaa, unaweza ukapiga magoti, unaweza ukainua mikono yako. Mwambie Bwana juu ya moyo wako kwamba moyo wangu Mungu haukunyenyekea inavyotakiwa. Mwambie natubu Bwana kwa ajili ya milango yangu iliyokuwa imefungwa. Natubu Bwana, ni rehemu, ufungue tena milango yangu. Mwambie nimejitambua, nimejielewa. Sitaenda kwa uzoefu. Sitaenda kwa uzoefu wala kwa mazoea. Nataka niende kwa uwezo wako Mungu. Tengeneza moyo wako. Tubu, nyenyekea. Omboleza, jitakase. Ili Bwana apate nafasi ya kupita kwenye moyo wako. Kama robo saka masika. Mungu, hili ni kanisa lako, ni watu wako. Maana wasingejua Bwana kama usingesema nao. Lakini Baba, nanyenyekea na ungama kwako. Warehemu mfalme, rehemu Mungu, maana wamejikoa mbele zako. Na kwa sababu hiyo Baba, unisamehe na mimi, nitakase, nifae kwa ajili ya roho za watoto wako. Ondoa kila majeraha yaliyopita Bwana, ondoa kila milango yote ya adui iliyopata nafasi.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama robo satabashika. Kama robo ya masika. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa sababu neno lako limetujilia na neno lako ni uzima. Na wakati huu Mungu unalijua vyema kanisa lako jinsi ambavyo wamekubali kutii na tumeporomoka kiusouso mbele zako, kutubia juu ya mioyo yetu Mungu, ili kusiwepo na kizuizi kwenye mioyo yetu. Na pale ambapo Bwana tulipoanza kufanikiwa hatukuelewa na tukaona ni nguvu zetu, na tukawa na maneno mengine ambayo si mazuri kwa wanaotusikia. Tumetubu kwako, tusamehe kabisa. Na kwa sababu hiyo Mungu wa Ibrahimu, umekuwa ukilitumia kanisa hili wakifanya mambo makubwa, wakitii sauti yako kwa gharama ambazo ulikuwa unawapa. Lakini sasa kwa kuwa ametambua Baba, ninaomba kutoka leo ule mlango wa uharibifu uliopata nafasi juu yao ukawafungia, ukawakosesha, na kusihi sasa katika jina la Yesu Kristo, roho ya mauti, kuna roho maalum iliyotoka kuzimu, inapoona watu wanaenda kubarikiwa, unaweza kaita roho ama jini, lenyewe ni maalum kwa kazi utakaonisikiliza. Linawafuatilia watu wa kiwango ambao Mungu amewapa neema ya kubariki. Lile jini linakuja kukaa kwenye anga, nakaa kwenye anga la mtu sasa, ama linakaa kwenye anga, kazi inayofanya juu ya huyo mtu, hilo jini maalum kutoka kuzimu lenyewe linanena ukame na jangwa. Hata kama watumishi wengine wana neema, watakatifu wana neema, walianza kuona, basi wananena, lenyewe linajifunua, linakuwa jangwa, linakuwa ukame. Hata kama ni shamba lako, linanena, linahatamia, linakuwa jangwa, kame. Kama ni mifugo yako unaofuga, iwe ni ng'ombe, iwe mbuzi, iwe kuku, iwe mradi wowote, linahatamia, linanena jangwa, linanena ukame. Na baada ya muda unaona matukio yanaanza kutokea, lengo unaporomoka mtaji wako. Kama ni utumishi unaporomoka, kama ni shamba halitaivisha kama inavyotakiwa. Leo kwa neema hii Mungu anaifunua, kwa kuwa umetubia jambo hilo, Mungu anaona, anapita katika ulimwengu wa roho na jeshi la malaika kwenda kuipiga hiyo roho mahali popote ambapo watoto wa Mungu wako mahali hapa, na wale ambao hawako mahali hapa lakini Mungu anawajua ni wa mahali hapa. Hiyo roho inaenda kupigwa, ambayo inasababishaga ukame, inasababisha watu kuharibika mitaji, katika jina la Yesu Kristo, ambayo inawakilishwa kutoka kuzimu, inaitwa mauti. Inakuja na mlango wa mauti, manake wasifanikiwe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Baba wa utukufu, kabla Bwana hujawabariki watoto wako na kabla hujanifungulia kuwabariki, na hangaikia shule ile roho, naomba ile roho mahali popote katika anga, mahali popote iliposhika uchumi wa watoto wako, mahali popote iliposhika nafsi za watu wao na kuwaletea tafsiri mbaya na kunena jangwa, nasema na hiyo roho, wewe jini unayetoka kuzimu, unayekwenda kusimama kwenye anga la kazi za watu, unayenena mauti, unayenena ukame, unayenena jangwa, come out! Akiwepo Bwana katikati yetu, hakuna mtu atakayekusogelea ili kanisa. Come out! Mungu alimwaga damu yake msalabani, na Bwana anapoliongoza kanisa, hakuna mwanadamu, hakuna kuzimu inaweza kushindana na wanatoto wa Mungu. Mungu ndio mwenye kubariki wanadamu. Come out! Majini Lililonena ukame kwenye uzao wako leo, jini lililonena ukame kwenye mishipa ya mirija, jini lililonena ukame kwenye kiuno chako, jini lililonena ukame kwenye uti wa mgongo, uti wa mgongo, come out, come out, come out. Achilia njia za watu hawa, achilia njia za watu hawa, achilia njia za watu hawa. Get out, get out. Unavyoona hawa wanakuwa hivi ni ishara ya kila mtu aliyoko hapa, anga lako leo linashughulikiwa. Mimi naona malaika ambao wametanda, naona kama wingu linakwenda hivi na kwenda hivi. Bwana ananiambia wako hapa, wanapotamka nguvu yangu ya malaika na nguvu yangu niliyotuma inakwenda kwenye miji yao, inakwenda kwenye miradi yao, inakwenda kwenye ofisi zao, inapita hiyo nguvu kuharibu kila kitu kilichowekwa juu ya lile anga na ile jini kutoka kuzimu, ambalo linanena ukame, ambalo linanena jangwa. Hakuna jangwa katika jina la Yesu. Hakuna jangwa kwenye familia yako katika jina la Yesu. Hakuna jangwa kwenye uzao wako katika jina la Yesu. Hakuna jangwa kwenye pesa zako. Come out. Come out. Karabashakamasika. Kataro ya jangwa. Kataro ya jangwa Bwana. Roho ya jangwa kwenye mawazo yako. Roho ya jangwa kwenye biashara yako. Roho ya jangwa iliyonenewa ili udhulumiwe, ili udhulumiwe, ili udhulumiwe ofisi yako, ili udhulumiwe ngazi yako, ili udhulumiwe cheo chako, ili udhulumiwe uzao wako. Roho ya jangwa. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Jangwa liondoke kwenye biashara zako. Jangwa liondoke kwenye ndoa yako. Jangwa liondoke kwenye nyumba yako. Jangwa liondoke kwenye miradi yako. Jangwa liondoke kwenye utumishi wako. Come out. Karabashaka masaka. Leta huyo mtu mbele huko. Unafanya naye nini huko? Come out. Karabashaka. Karabalora bashika. Karabaloria manamasaya. Jangwa bye bye. Jangwa la kizazi bye bye. Jangwa la fedha bye bye. Jangwa la huduma bye bye. Jangwa la baraka bye bye. Jangwa la faraka ya ndoa bye bye. Bye bye. Jangwa la uharibifu, jangwa liondoke la magonjwa, jangwa la taabu na shida, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Kuna mtu naona baadhi ya watu ambao sijaelewa kwa nini, kuna baadhi ya watumishi ambao sijui wanajielewa au hawajielewi, lakini nadhani walioacha njia wananena jangwa. Wananena jangwa juu ya maisha yako. Naona na kazini wanasema huyu anajidai kwa sababu ya kazi fulani. Wakamnenea, wakakutana wawili watatu na waona, wakapatana kwenye maombi, wakaanza kunena, wasema hakika kama sisi ni watumishi wa Mungu, hakika huyu atakiona, atakiona. Wakawa wananena jangwa, kumbe wanasaidiwa na ile roho ya kuzimu inayoitwa jini ambayo limetumwa. Kwa hiyo limewajia mawazo yao, wakatafsiriwa vibaya, wakaanza kunena jangwa. Wamenena jangwa kwenye kampuni yako, jangwa kwenye kazi yako, wamenena jangwa kwa watoto wako kama sehemu ya kukukomoa, wamenena jangwa kwenye kazi yako kama sehemu ya kukukomoa. Nasema hilo jangwa liondoke kwa mamlaka niliyopewa, hilo jangwa liondoke kwenye kazi zako, kwenye utu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye magonjwa, hilo jangwa linalosubiri liondoke, halitatoa matokeo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out. Come out. Come out. Naona baadhi ya kampuni ama taasisi Naona kazi ambazo kuna watu walipokuja wakaona wivu kwa sababu walichokuwa nataka wakukipata kwako, wakakunenea mabaya. Lakini wana muunganiko ni watu ambao waliokuwa wanaujua utumishi, wakakunenea jangwa, wakasema atafarakana nao, watafarakana nao, watafarakana na hiyo madhabahu, watafarakana na hiyo kazi. Atarudi tu, atakuwa hapa tu, atatufuata tu. Na kataa, kataa hilo jangwa, kataa hilo jangwa, kataa hiyo maneno ya jangwa, kataa hiyo laana, haitakupata kwa jina la Yesu. Na hilo jini linapigwa, na hiyo jini linapigwa, na hilo jini linapigwa, jini la jangwa, jini la faraka, jini la mauti, jini la ufilisi, jini la maskini, linapigwa, linapigwa, linapigwa. Come out. Come out. Jesus. Sante Bwana. Sante Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana. Ana kuna mtu kwenye uti wa mgongo ulikuwa na shida. Wakati naita naona mtu anaguswa na Mungu. Naona mgongo wako unafunguliwa. Na mtu mwingine ana shida ya mirija ya kizazi. Alafu kuna kitu nakiona ilikuwa kimekaa hapa kwenye kiuno. Huyo mtu anafunguliwa. Anawekwa huru kabisa. Na ni tayari kuconceive, tayari kwenye uzao kabisa, na itakuwa muujiza wa ajabu. Watu watakuwa wanafuata mara mbili mbili, ni kweli ama ni kweli ama ni kweli ama, na mgongo wako umeponywa katika jina la Yesu. Inua mkono wako nikubariki sasa. Baba, tazama, hili ni kanisa lako, umelinunua mwenyewe kwa damu yako. Hata kama wasingestahili, walikubali wafundishe wakafaa, ukatembea nao wakayakubali maagizo yako, wakashika na sheria yako. Na sasa Mungu wa Ibrahimu, naliinua kanisa hili. Angalia, limekuwa likifanya kazi yako Bwana. Wamekuwa watiifu, wakirauka asubuhi na mapema kuja kusikia sheria yako. Na wengine Baba wamekuwa wametii. Hata jambo la juzi tu ambalo walisema hema hili lipanuliwe kwa haraka. Angalia watoto wako Mungu, wengine walivunja bajeti zao wakafanya kwako, ili Mungu akakupa wewe kipaumbele. Ninakusihi Mungu wa Ibrahimu, ninakusihi Mungu wa Isaka, ninakusihi Mungu wa Yakobo, libariki kanisa lako. Naliinua mikononi mwako Mungu, naliinua, libariki Bwana, libariki, liongeze, lizidishe, asiwepo atakaye kwama. Na wale waliopita kwenye mambo magumu Baba, kuanzia maombi ya leo ya baraka, Mungu wasipite tena mambo magumu, yanyakue yale mambo magumu Mungu wa Ibrahimu, ili Baba waone neema, waone kwamba umewasikia, waone kwamba umewakubali, waone kwamba umewabariki. Na nyenyekea miguuni pako Yesu wa Nazareti, kutana nao Baba, na wale ambao wameumizwa mioyo yao, na wale ambao wameumizwa wakapitishwa kwenye mambo magumu, mambo magumu ya kifamilia, mambo magumu hata ya kisiasa ya nchi, mambo magumu hata ya familia zao. Mungu, ninatubu na nyenyekea kwako, ninaomba ugeuze yale mambo magumu Bwana, waponyeke kutoka sasa, waponyeke kutoka sasa. Na Mungu wa Ibrahimu, achilia maji ya uzima ndani yao, achilia chemchem ndani yao. Ninawaombea baraka Yesu, ninawainua mikononi mwako Mungu, nawainua kila moja mikononi mwako, ninawabariki asiwepo atakaye walaani. Ninawainua mikononi mwako Baba, wamekuwa wakifanya kazi yako mchana na usiku, wamejitolea Baba. Bariki njia zao, bariki njia za uchumi wao, bariki njia za familia zao, bariki njia za kazi zao. Mungu, wengine wanafanya kazi wamekuwa kama yatima, wengine wanafanya kazi kazini wanaonekana kama aibu, maana hawastahili heshima walionao na kazi wanaoifanya. Wabadilishie kazi e Bwana, wabadilishie kazi e Bwana. Na wale waliowapa kazi wakashindwa kile kipato, wainulie vipato vyao kwa jina la Yesu Kristo. Usinyamaze juu yao. Na wale ambao wanakulilia usiku na mchana, timiza ndoto zao, timiza ndoto zao kwa jina la Yesu Kristo. Ninawabariki Bwana, ninawabariki maana wamewakumbuka, ninawabariki maana nawakumbuka, maana wamewakumbuka, maana wamewakumbuka. Wakumbuke na uzao wao, wasikae tena kama yatima, wasikae tena kama waliolaaniwa. Waondolee mambo magumu Mungu, waondolee mateso magumu. Wabariki Baba, Jina la Yesu. Nami naomba ushuke na mbaraka wako, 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 ushuke na fadhili zako, ushuke na neema yako, ushuke na nguvu zako, ushuke na utukufu wako, ushuke Baba. Shuka, shuka na mbaraka wako. Watu hawa wasiwe mkia tena Baba. Yatosha Mungu wa Ibrahimu, yatosha Mungu wa Isaka, yatosha Mungu wa Yakobo, yatosha mateso waliopita, yatosha majangwa waliopita, yatosha Baba, yatosha walivyodharauliwa, yatosha walivyosimangwa, yatosha Yesu, yatosha Baba wa Ibrahimu, yatosha Baba, yatosha Mungu wangu. Shuka na uwezo wako, shuka na mbaraka wako, shuka na utukufu wako, shuka Baba, watendee, shuka wafungulie njia, shuka Jehova, shuka Adonai, shuka El Shaddai, shuka wewe aliye hai. Wainue Bwana, wainue Mungu, wainue Yesu, wainue maana watakutangaza wewe, wainue maana watakusahau wewe, wainue njia zao Yesu, wainue uzao wao Yesu, wainue kazi zao Yesu, inua miji yao na uzao wao Yesu. Wakumbuke Baba, wainue ndoa zao, inua familia zao, inua wazazi wao. Na walio wajane wasaulishe ujane wao, wasaulishe ujane wao kwa kuwainua vijana wao, wasaulishe uyatima wao kwa kuwainua watoto wao. Mungu wa Ibrahimu, wainue Jehova. Watendee mema Bwana, watendee mema Yesu, watendee mema Bwana, watendee mema, wala roho ya hofu isipate nafasi juu yao. Unajua utukufu wa Mungu umefunika hapa. Utukufu wa Mungu umefunika hapa. Funga macho utaona kitu cha tofauti kinatokea kwako. Mungu anataka kukaa kwenye moyo. Naona utukufu wa Mungu unashuka wa baraka, anataka kukaa kwenye moyo. Karabashika. Karabashaka ito baba. Sante Bwana. Sante Yesu.
Yeyote uliyokutana nayo magumu, yoyote uliyokutana nayo ya kutisha, Bwana anakufungua kwa wepesi leo. Yeyote uliyokutana na magumu, yoyote uliyokutana nayo ya kutisha, ambayo huwezi kumwambia hata mwanadamu, yaliyokukwamisha, Mungu anayafanya kuwa mepesi. Mungu anakufungua kwa wepesi. Na anapokufungua kwa wepesi, mizigo iliyokuwa ndani yako anaiondoa. Ile mizigo iliyokusumbua muda mrefu inaondoka katika jina la Yesu. Hiyo mizigo inaondoka katika jina la Yesu. Hayo magumu Mungu anayaondoa kwa jina la Yesu. Huyo mume hajakuelewa miaka mingi, hajakutambua miaka mingi, umekuwa kama mtumwa. Kwa jina la Yesu, uungu wa Mungu unakuja juu yako sasa hivi, ili utakapoondoka leo hii atakutambua. Leo hii Mungu atamgeuza kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. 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 Kuna mwanamke yuko hapa, mume wake hajamtambua muda mrefu, amekuwa kwenye mateso, umekuwa kwenye mahangaiko muda mrefu, na umekuwa unadharauliwa muda mrefu. Bwana anaambia moyo wako uliumia sana, na kwa sababu hiyo Mungu alishindwa atapita wapi. Na kwa sababu umetengeneza moyo, kutoka sasa ninaona uungu wa Mungu unashuka juu yako, unakwenda ndani yako. Huyo mume leo atasikia kitu cha tofauti. Leo utabarikiwa. Leo mume wako atakuomba msamaha. Leo mume wako ataanza kukutunza kwa jina la Yesu. Ule mpasuko wa ndoa ambao umekaa muda mrefu, ule mpasuko wa ndoa, nasema na mpasuko wa ndoa, mpasuko wa ndoa, mpasuko wa ndoa uliokaa muda mrefu, uliokaa muda mrefu, leo Bwana anaenda na wewe. Haitahitaji tena kikao, bali mtakutana wawili na Bwana anaenda kufanya njia in the mighty name of Jesus Christ. Yes. Jesus. Adui alimkamata mume wako kwenye ndoa ukateseka. Wengine wamebeba watoto wao, mume hajali. Wengine wamebeba shughuli za shamba, mume hajali. Bwana ananiambia wewe ambaye siku zote unaona kama Bwana hasemi na wewe, umehangaika na shamba, unahangaika na chakula cha watoto, wewe mwenzako hajali. Bwana anaambia huo moyo wako anaachilia hiyo nguvu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, maana inakwenda kumgusa, anakwenda kubadilika kuwa mtu mwingine, haitahitaji tena kikao. Jesus. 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 Baba, asante unayeponya ndoa za watoto wako. Baba, asante unayefanya mambo makubwa kuliko tunavyoomba, kuliko tunavyowaza. Unafanya mambo makubwa kuliko tunavyofikiri, kuliko tunavyowaza. Jesus. Walioumizwa moyo miaka mingi, pokea amani ya Kristo. Walioumizwa moyo miaka mingi, pokea amani ya Kristo katika jina la Yesu. Pokea amani ya Kristo. Jesus. Jesus. Thank you, Lord. Asante Bwana. Jesus. Bwana ananinyoshia kidole, ananiambia hata wewe kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa mume wako. Jesus. Hata wewe. Jesus. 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 Jesus.
Bwana anaambia na wewe ulipita mambo magumu. Bwana anaambia ni wewe na ndoa yako. Jesus. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Jesus. Wa kupewa sifa ni wewe Jesus. Kutoka leo nafungua baraka zako na asiwepo atakayezifunga katika jina la Yesu. Kutoka leo milango yako imefunguka, utabaki unashangaa katika jina la Yesu. Kila mmoja na aseme ni Bwana. Kila mmoja aseme ni Bwana aliyefungua njia zangu, milango yangu, baraka zangu. Kuanzia leo Bwana amenikumbuka, amenibariki. Mpe Yesu makofi. Mateso, shida mbalimbali nimeshaomba, Mungu amejidhihirisha. Vizuizi vya kila namna Mungu amejidhihirisha. Kama ni mgonjwa, pita hapa mbele niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ni saa ya kuwagusa watoto wako tena. Ninakusihi Muumba wa mbingu na nchi, kwa kuwa umeturidhia e Bwana, naomba waridhia na watoto wako hao, waguse na viungo vyao. Kama walivyogusa roho zao, waguse na viungo vyao, waponye Bwana. Mauti sitajwe tena kwao, wala kisasi wala hofu, ili neema yako ikawe juu yao. Katika jina la Yesu Kristo, waponye wote, waponye wote e Bwana. Jesus. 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 Jesus.
Niachie! Kwani unanishika wewe? Nasema niachie niende.
Wewe nani?
Usiniulize mimi nani.
Umetoka wapi?
Nasema niachie niende.
Umetoka wapi?
Niachie!
Umekuja kufanya nini?
Nimesema niachie, usiniulize nimetoka wapi.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwani uliingia hapa? Kwani uliingia hapa?
Niachie!
Hatutaki fujo.
Nimesema niachie.
1, 2, 3.
Niachie!
Kwa jina la Yesu, come out.
Niachie!
Come out. Usirudi tena. Amen. Jesus.
Tunataka tumuue. Kwa nini alitoka nyumbani kwao? Tunataka tumuue. Kwani Bukoba tunataka tumuue. Kwa nini alitoka nyumbani kwao? Alipoacha babake na mamake wametengana akatoka. Shida ndio zilimtoa kwao. Arudi. Tunataka kumuua. Arudi kwao. Kwa nini anatuharibia kazi zetu? Yeye kwao ndio ameokoka tu. Kwa nini? Kwa nini?
Mlikuwa mna kazi gani?
Babu yake hajaokoka, amekufa, hata bibi yake. Kwa nini yeye anaokoka? Yeye ni nani? Tuachie, tunataka kumuua.
Come out. Come out. Mighty name of Jesus Christ. Go out. Jesus mighty. Mwisho. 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 Come out. Come out. Mighty name of Jesus Christ. You demon. Mighty name of Jesus. 1, 2, 3. Mwisho. Jesus name. Sirudi tena. Out. Amen. Come out. Come out. Mighty name of Jesus Christ.
Umetoka wapi pepo?
Nimesema niacheni niende.
Unaenda wapi?
Nilikotoka.
Ni wapi? Wewe ulikujaje ndani ya mwili huu? Kwenye mwili huu ulikujaje? Kwa nini sasa unaongea kama hutaki kuulizwa? Si ungenyamaza kimya? Kama nikuondoka ungeondoka kimya. Hapo umekamatwa na Kristo.
Kwa nini yeye ameokoka?
Ulikuwa mtaki, ulikuwa hutaki aokoke.
Babake, babu yake, mzee babake alikufa, ataokoka na bibi yake. Kwani yeye ameokoka?
Mlimwambia asiokoke?
Tulikuwa hatutaki aokoke.
Ulikuwa hamtaki. Ninyi ni akina nani ambao hamtaki aokoke?
Tuulize si akina nani?
Oh.
Tumesema hatutaki aokoke na tunamuua leo leo tunamaliza.
Mko wangapi? Mko wangapi? Si mngemuua kabla hajaja hapa?
Tulikuwa tujui.
Kama sio waongo nyie.
Tulikuwa tujui kama toka nyumbani.
Na kama kumsafirisha si mngeshaondoka kabla mjamleta hapa, kama sio waongo ninyi.
Tulikuwa tumemsubiria aje mwezi wa 12 hakuja.
Sasa si mngemchukua leo nasema twenda naondoka, naondoka. Si uondoke mwache yeye.
Sasa kwa nini hakuja? Kwa nini?
Oh, mko wangapi?
Niacheni.
Mko wangapi?
Usituulize.
Oh, kuongea unaongea lakini uulizwe usiulizwe.
Lakini niacheni niende.
Sikiliza, wewe ni mizimu. Wewe ni mizimu.
Wewe umejuaje?
Wewe ni mizimu.
Wewe umejuaje?
Si ulitaka utaki kuongea?
Umejuaje wewe?
Wewe ni mizimu.
Wewe umejuaje kwa sisi?
Sasa umekataliwa na mtu huyu.
Sasa tunamuua.
Eh?
Tunamuua.
Unamjua Yesu?
Simjui wasiulize baba ya Yesu.
Unamjua Yesu?
Muulize yeye.
Unamjua Yesu?
Muulize yeye nimekwambia.
Hapa ni kwa Yesu. Hapa ni kwa Yesu.
Tunamuua sasa. Tunamuua.
Eh?
Tunamuua.
Hebu muue.
Tunamuua, niachie uone.
Hebu muue tuone.
Niachie. Toka niachie.
Ah, we. Huna mamlaka hapa. Huna mamlaka. Kwa nguvu ya jina la mwachie mtu huyu. Mwachie. Mwachie. Kwa jina la Yesu. Mwachie.
Kwa nini aliokoka?
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa nini aliokoka?
Swali hilo kamuuliza shetani kwa jina la Yesu. Toka. Chia mtu huyu. Toka kwa jina la Yesu. Na kupiga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kuchinja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kisha mwachie. Najiuliza maswali mengi sana. Na inafika hata mahali unamwambia mume wako, sasa Steven unasemaje? Mume wangu unasemaje? Alafu yeye anakuambia sikiliza madhabahu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Alafu unakuwa na hasira. Kwa nini mimi sitoki? Kama ni mizimu, mizimu ya gani hiyo isiyotoka? Na mimi nilikuwa na utumishi.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa nini nisimalize? Kwa nini utumishi wangu umeisha wapi?
Ni kweli.
Tatizo moja Bwana ananiambia ulijiinua kabla ya Mungu kukuinua. Hauna mizimu. Umeelewa? Ulipojiinua ndio walikukamata nafsi yako. Unaelewa? Na ukawa unasema wengine na watoto wangu wa kiroho nafanya hivi, hata kanisani ukikutana na watu wengine sema na watoto wengi wa kiroho na huduma kubwa. Hilo ni chukizo mbele za nani? Ikawa kifungo. Unaelewa mami? Utaomba na kuomba hutaona mlango. Lakini ni hilo tu. Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Yeye atawakweza, sio Sumbe, sio dini, sio mtu fulani, si mtumishi fulani. Yeye atawakweza kwa wakati. Ni hilo tu. Nyenyekea, mwambie Mungu, sasa nilijiinua kabla. Na ndio maana hasira zinakuja saa nyingine, unataka tu usikae na mtu, ukae mwenyewe, sijui nini, ufanye nini. Ni kwa sababu ama umekutana na watu ambao wakaona wewe una utumishi mkubwa, walikuwa na kuharibu tu, na wakati Mungu hajakuthibitisha. Kila mtu anapewa neema, lakini hajatengwa kuwa mtumishi. Elewa? Ndio maana mume wako amekosa jibu, akamwambia sikiliza madhabahuni, sikiliza madhabahu. Ndio amekuwa na yeye kama kivuli chake cha kujifunza, maana cha kujifunika, maana hajui asaidieje. Jesus, sogea hapa. Jesus, Baba naomba rehema. Naomba rehema. Naomba rehema. Mrehemu kwa rehema za milele. Ikiwa ataelewa na kunyenyekea na kukataa ile hali aliyoinuliwa, Ambayo wewe ukaianzisha, mrehemu kabisa. Ndipo utaanza pamoja naye, ndipo utaona njia zake. Kwa jina la Yesu. Asante. Wewe mwachie huyo, ameshaisha. Hiyo si ni kuzimu. Njoo hapa, usikimbie. Come out!
Kwa nini alitoka kwao? Mama yake na babake walitengana.
Wewe si ulisema uongei na mimi?
Naenda Sonia akili.
Wewe ulisema uongei na mimi. Sasa leo unakuja una kiherehere gani? Eh? Mi kazi yangu ni moja tu, na kuua.
Usiniwe, nataka niwe yeye.
Eh?
Nataka niwe yeye.
Na kuwahi wewe. Wewe ni spirit. Na kuua kwa jina la Yesu. Eh? Mimi nakuua kwa jina la nani?
Sasa nataka niwe yeye.
Kumuua umui.
Kwa nini yeye alitoka yeye?
Wewe ni mizimu, hawa ni wana wa Mungu.
Jamani.
Kwa jina la Yesu. Nakuua. Nakuua. Fire! Fire!
Usiniwe, nataka nimuue yeye.
Nakuua kwa jina la Yesu. Nakuua. The mighty name of Jesus. Nakuua. Come out. Kama hutaki nikuue, ondoka. Ondoka ndani ya mtu. Kama hutaki nikuue, ondoka. Surrender kwa Yesu. 1, 2, 3. Mwachie mtu huyu. Mwachie. Mwachie. Mwachie.
Lakini hatujamalizana.
Hamjamalizana?
Kataa agano letu.
Alikataa agano. Sasa kama amekataa, mnamlazimisha wa nini?
Sasa alikataa tumuue.
Hamuwezi kumuua, amemkimbilia Yesu.
Tunataka tumuue tufuate. Bibi yake alipokufa akuja kwa msiba wake. Kwa nini?
Kwa sababu yeye ameokoka.
Alafu akapanga kuja mwezi wa 12 akuja. Kwa nini?
Hataki agano.
Tulikuwa tunataka tumalize.
Huyu dada amekuja nani? Amekuja na nani huyu dada? Yuko na nani? Wewe ndio amekuja naye? Huyu binti na wapi?
Bukoba.
Wa Bukoba. Sasa kama hutaki ufe, njoo hapa. Njoo. Mwachie, mwachie tu, njoo. Ukikimbia ndio nakuua. Njoo. Bado umekaa, njoo hapa. Hutaki. Nikikufuata hapo umeisha. Sio ukimbie, njoo hapa. Wewe ndio uliyesambaratisha hao watu.
Nataka niwamalize nao.
Mna maagano gani hao watu?
Bibi babu yake alikuwa mchawi. Ila alikataa kushika uchawi.
Sasa ndio litaka umwachie ashike uchawi. Njoo kwanza tunaongea hapa.
Niacheni yeye.
Kwa hiyo litaka umwachie huyu uchawi ili awe anaua watu kama wewe.
Lakini alikataa. Akaamua kuokoka. Kwani aliokoka?
Si hakutaki wewe.
Ila sasa namuua.
Hebu muue. Usiende, muue hapa. Mmezoea. Usiende, kaa hapa muue.
Niacheni yeye.
Sasa muue.
Yeye anasimama kwa badala ya familia yake. Nataka kwa familia yake. Wazazi wake warudi kwake.
Kwani Biblia imesemaje? Biblia inasema mtu atasimama mahali palipobomoka.
Haya, ninaenda sasa.
Eh?
Na wazazi wake.
Unaondoka mwenyewe unamwacha huyu.
Ishi wazazi wake. Anasimama na kuzidi nguvu. Anasimama na kuzidi nguvu. Sasa anasimama kwa badala.
Sasa kama anakuzidi sumwache. Kama amekuzidi sumwache, unamlazimishaje? Unalazimishaje mtu amekukataa? Na unajua Yesu amefufuka kwa ajili yao. Sasa ondoka mwenyewe, acha huo mwili mtu huyo.
Kwani mwache? Kwani mwache?
Kwani ni wa kwako? Huyu ni wa Yesu. Mnaona mauti inavyong'ang'aniaga watu. Yaani umtaki shetani anasema leo ataona cha moto. Hapo umezingirwa. Hapa kuzimu imekamatwa. Hata sasa unamuonea wivu hata asiolewe, unamuonea wivu ni wa kwako.
Eh? Kwa hiyo wewe kazi yako ni kusambaratisha familia ya watu. Umekumbuka tumeomba juu ya jangwa la familia iliyoleta shida kwenye ndoa? Amekamatwa. Na tulisema hivi, watu wale hawatakaa vikao pande zote mbili. Nguvu hizi zilizopigwa, kwa hiyo wale wanandoa watatafutana wenyewe, utakuja ujikuta wameenda nyumbani wenyewe, maana ni wanandoa.
Nisachi hapo. Niache niende.
Una matisho? Yaani una matisho? Eh? Wapi? Sumue hapo, si nimekupa nafasi? Eh? Nikiamka hapa una bahati. Umenielewa? Kwa kusudi hili Yesu Kristo alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Kila mauti, kila mizimu, kila laana kuanzia leo ifike mwisho. Isitese mtu huyu tena. Achia ufahamu wake, achia nafsi yake. Kutoka sasa naharibu nguvu zako zote kwa nguvu ya jina la Yesu. Naharibu nguvu zako zote kwa nguvu ya jina la Yesu. Amen. Inuka binti. Inuka. Inuka. Inuka, uko huru. Inuka, uko huru. Njoo, njoo hapa. Uko huru. Njoo. Naitwa nani?
Iveta James. Iveta James.
Naitwa Iveta James. Mungu amekufungua, amekuweka huru. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Bwana ni mwema. Ni siri ya ajabu sana ambayo ilikuwa imepenyezwa na adui pasipo watu wengi kuelewa. Na adui alichofanya kupambana na huduma hii na kanisa hili, natuma jini maalum ambalo likikaa hata kwenye shamba kuna kauka, likikaa kwenye mifugo inakauka. Sasa wewe hata ukikemea haikemeki, maana ni nguvu inayekuja, ni jini inayekuja, naitwa jangwa, naitwa jangwa, ukame. Nenda jangwani alafu nenda kemea jangwa, mvua inyeshe. Lakini niwaambie siri moja, Mungu anafunua jambo hilo kwa sababu ya kiwango cha kanisa na cha kwako nakokwenda. Ndio maana uhalali wowote waliokuwa wanasaidiwa wa majini, wa mapepo, wa nguvu za uganga hazitastawi tena, na wale watu utaona wanarudiana wenyewe, wanafamilia wanarudiana wenyewe, na baraka zinaanza kwisha. Amen. Yamkini umekuja hapa, wewe ni Mkristo lakini haujaokoka. Nawezekana ni Mkristo lakini kwa kweli hujaokoka. Kama uko mahali hapa na unataka kumpa Yesu maisha yako, sema sala hii pamoja na hao wafuatao. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi, na kutoka leo naungama dhambi zangu. Ninaomba unisamehe Kristo, na uliandike jina langu Katika kitabu chako cha uzima, na ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nimeokoka sasa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Kutoka sasa nimeokoka. Amen. Mahali popote ulipo unaponisikiliza kwa njia ya televisheni, kwa njia ya radio, kwa kuwa umeokoka, mkoa wote ulipo, wilaya yote ulipo, kijiji chochote ulipo, umepata neema ya kunisikiliza na umekubali Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, nenda kanisa lolote lililohubiri wokovu ambao unajua Mungu yuko pamoja na wao. Nenda kajijulishe kwa watumishi, nao watakupokea na maisha yako yataendelea kuinuliwa na Mungu. Na Mungu akubariki hata wakati mwingine tutakapoonana. Amen. Mpe Yesu makofi. Kama umebarikiwa, tumpe Yesu makofi.